Kisha tatu, kuna vitawe. Vitawe ni maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Kwa mfano kuna neno tupa. Tupa ni kuondoa kitu, si unaondoa kitu unakiweka mahali, kama pale takataka. Ni kuweka kitu kwenye jaani au ni kurusha kitu. Pia huwa tupa inatumika kwenye semi. Wakati mtu anasema malaika, malaika ni viumbe ambao tunaamini wako wapi? Wako mbinguni. Wakati mwingine Mungu anawatuma. Kwa hivyo ni viumbe ambao tunaamini wako, hatujawahi waona. Pia malaika ni mtoto mchanga. Malaika pia ni nywele, nywele laini kwenye mwili ni malaika. Kisha kuna panda. Panda ni kukwea, unakwea mahali. Ni pale ambapo una mtanziko wa fikira, kutojua la kufanya, yani fikra zako ziko katika hali ya mtanziko. Hiyo ni maana ya panda. Panda pia unajua manati, si ndio? Unatumia kumpiga ndege. Tumesema kuhusu kukwea. Kwa hivyo kuna maana tofauti hapo ambazo nilikupa za neno panda. Kwa hivyo nataka ufungue ukurasa